Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema na uwezo ambao ametupatia na afya. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila uwezo ametupatia uhai. Leo imekuwa ni siku njema na tumepata mgeni pamoja na mwalimu ambaye mgeni mwenyewe pia tutampa kama dakika moja ajieleze. Anaitwa Pastor Muturi ama mtumishi Muturi ambaye anatoka kwa kanisa ya Church of the Christ, na vile pia tuna mwalimu Abubakar Koech ambaye ni mwalimu wa Kiislamu alibobea katika hii mjadala ya miaka mingi, na leo tumekuja katika mjadala wa kubadilishana mawazo wa kuelezeana maandiko ya Mwenyezi Mungu, kwani Uislamu na Ukristo ni dini ambazo zimekaribiana na wamekaa majirani kwa muda mrefu, na Muislamu huwa anaamini katika Biblia kuna baadhi ya mafundisho ambayo inaenda sambamba na Uislamu, na vile kuna mapasta ambao baadhi yao wanakaa na wanasema hamna chochote ambao Biblia inazungumza habari ya Uislamu. Lakini kwa njia hii mojawapo, basi tumeona acha tupatane uso kwa uso ili tuweke mambo bayana, mambo wazi kabisa. Kwa hivyo kwanza nitaanza na mtumishi apate kusalimia, alafu kisha mwalimu, alafu kisha tutaanza na mwalimu, kisha Muturi ataelezea. Nadhani somo ya leo tutazungumza, je, ni kweli Mtume Muhammad ametabiriwa au ametajwa au ameelezwa ndani ya Biblia? Kwa hivyo karibu mtumishi Muturi wasalimie watu, kisha kwa dakika moja jitambulishe, kisha tuende kwa mwalimu wa pili.
Okay, asanteni sana. Nashukuru sana kwa fursa hii ambapo nimekuja katika hii makao, na kama vile mtangulizi wangu amesema, tuko hapa kwa sababu ya kujua na ama kujuliana hali kupitia maandiko ya Kiislamu na ya Kikristo, na tutaangalia masuala kupitia kitabu takatifu cha Biblia ambacho ndicho nguzo kuu katika Ukristo, ilhali nao wenzangu watatumia kitabu kitakatifu cha Uislamu ambacho ni Quran. Na kupitia hivi vitabu viwili natumai ya kwamba tutakuwa na fursa nzuri ya kujadiliana na kujuana zaidi. Sina mengi ila kurudisha kwa mtangulizi wangu.
Tunashukuru sana kwa utambulizi wako kidogo. Kisha pia nitampa mwalimu wa pili ambaye anaitwa Abubakar Koech ambao sana sana ni mhubiri mkuu na hasa hii upande wa Rift Valley amebobea sana katika hii masuala ya comparative. Ni area hii ni imekuwa area yake. Kwa hivyo tampa kidogo atoe salamu na atoe tu utangulizi wa maneno.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume wa mwisho aliyetumwa kwa ajili ya kutoa ulimwengu katika giza na kupeleka katika nuru, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na sintosahau kutakia manabii waliotangulia kabla ya kuja kwake rehema na amani ziwe juu yao, kwa kuwa hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wasalamu ala mursalin, na amani iwe juu ya mitume wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi nina furaha ikiwa leo siku nyingine tena naweza kukutana na pastor wa kanisa la Christ Jesus, yani kanisa la Kristo, naye ni Pastor Muturi, na mjadala kama ulivyosikia mwelekezi wangu chamani wetu Sheikh Hassan almaarufu Hassan Mdogo, na natumai yeye ndiye atakuwa anaendesha mjadala huu kwa siku ya leo. Kwa hivyo karibu.
Kama tulivyosikia upande zote mbili wamejieleza. Kwa hivyo tunaomba watazamaji na hii video popote ambayo itakapofika mpate kuelimika, na ni bora pia kabisa inasisitizwa na kila mtu awe na kalamu karatasi, kisha aandike hapa, aandike yale ushahidi ambayo itakuwa inatolewa. Siku zote sisi Waislamu ndio tunasema kwamba Mtume Muhammad ndiyo ametabiriwa katika Biblia na ameelezewa katika Biblia, na tungependa sisi Waislamu tuanze kwa leo, ili sisi ambao tunadhibitisha tuoneshe maandiko haya yako wapi, kisha wale wenye kukiri kwamba kitabu ni chao, ima wakuje wao wakubaliana na sisi, ama labda waone kama kuna sintofahamu waeleze kwamba hapa ifahamike hivi, inafahamika hivi, kisha baadaye kwa mwalimu aliyepata kwanza ndio atabainisha kinachofahamishwa haswa ni nini. Kwa hivyo karibu Abubakar, karibu mwalimu Abubakar, kwa dakika tu 10 nadhani utakuwa utaanza. Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyowadokezea ni kwamba leo tuko kwenye mjadala, na mjadala wenyewe leo tutazungumzia kuhusu utabiri wa Mtume Muhammad katika vitabu vya kale. Kwa maana vitabu vya kale tunavyovizungumzia sio Biblia, tunazungumzia Taurati aliyopewa Nabii Musa, Zaburi aliyopewa Daud, Injili aliyopewa Nabii Isa alayhi salam au Yesu. Lakini yote yamekusanywa katika gamba moja ikiitwa Biblia. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 13, Suratul Rad aya 43, ndio ndaanza nayo kwa mujibu wa Qur'ani, japokuwa mada inatakana iwe katika Biblia. 13:43 Suratul Rad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim. 43, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu ya kwamba mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna watu waliokufuru wanasema Muhammad si mtume. Basi Mwenyezi Qur'an nasema kwamba anatosha kuwa shahidi Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu aliyesoma Taurati iliyo sahihi, na sio kumbukumbu la Taurati, Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi na Zaburi na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hivyo leo tutaangalia katika vitabu vilivyotangulia, je, kuna yaliyobakia katika yale ambayo kwamba yalimtabiri Mtume Muhammad na yako wazi ambayo kwamba haiwezi kupingika katika vitabu kama vile Biblia? Ndio leo tumeona ni vema tuweze kusisitiza na nini, lakini kwanza kabla hatujakwenda tutaanza na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 1:19 ndio tutaanza nao mada yetu ya siku ya leo, alafu kisha tutaenda katika vipengele vingine inshallah kama vile tunavyotarajia. Naona kidogo 1:29 kitabu cha Yohana 1:19. Naomba pastor andike 1:19 Yohana. Nadhani kwenda fungulia tuna Hassan pale kujisomea, kuna jisomea. Tutakuwa na Biblia pale, nikisema tu haya inakuwa rahisi ili twende elimu kwa maana pastor anasema atajisomea. 1:19 kitabu cha Yohana inasema hivi kwa wanaosoma: na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Mayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Yeye akakiri wala hakukana ya kwamba mimi siye Kristo. Yohana anasema yeye siye Kristo. Wakamuuliza unani? U Elia. Wakamuuliza wewe ni Elia? Kama wewe si Kristo, wewe ni Elia? Akasema mimi si Elia. Wewe unabii yule. Kwa hivyo Wayahudi walitarajia nabii yule, nabii yule ambaye kwamba hakutajwa kwa jina, waliuliza wewe ndio nabii yule. Kwa hivyo Wayahudi walifahamu ya kwamba kuna mtume atakayekuja baada ya Yesu. Kwa maana anaulizwa Yohana hapa, anaulizwa kama ndio Kristo, anasema yeye si Kristo. Anaulizwa wewe ni Elia, akasema mimi si Elia. Wakamuuliza wewe unabii yule, yani nabii yule, wewe ni nabii yule. Kumbe kuna nabii yule ambaye kwamba alitarajiwa na Wayahudi kuja. Ndipo sasa ukisoma kitabu cha kama sijakosea ni kitabu cha Yohana 4:21 anasema, ama Mathayo 4:21 anamwambia yule mama, mama ni sadiki ambaye kwamba saa inakuja ambapo kwamba mtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu, na ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Sio mataifa, taifa. Unaona leo mtu akisema kwamba Yesu alikuja kwa Israeli, lakini Waisraeli walipomkataa akageukia mataifa. La, hapa imezungumziwa taifa moja, si mataifa. Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Natumai kama aya hiyo itakuwa ni nini sana sasa kunikumbusha. Inasema Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua na sisi tunaabudu tunachokijua. Nadhani kitabu cha Mathayo pia inazungumzia moja. Kwa hivyo nisomee.
Kusomea Mathayo 21 verse 43 inasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Nisemaje?
Kwa hivyo hapa Yesu anawaambia Waisraeli, anazungumza na Mwisraeli mwenzake, ama anawaambia Waisraeli, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake, si mataifa. Mungu aliwapenda Waisraeli, takriban manabii 100,000 walitumwa kwa nyumba ya Bani Israeli au kwa Waisraeli, lakini sasa Mungu anageukia anasema ata taifa lingine. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia taifa hilo, na kabla tutakwenda katika taifa hilo tutaangalia utabiri, manabii walitabiri vipi kuhusu huyu Mtume Muhammad, huyu mtume atakayekuja. Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18. Tasoma
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18 inasema namna hii, Deuteronomy 18 verse 18. Inasema hivi, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena kwa jina la miungu mwingine, nabii yule atakufa.
18:18 Taurati inasema nami nitaondokeshea. Mungu sasa anamwambia Musa, nami nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, miongoni. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kuna matabiri ambayo kwamba Mungu anasema mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Ndugu za Waisraeli ni Waarabu, na hilo hakuna la kupinga, kwa maana kusoma Galatia 4 mstari wa 21 inasema kwa maana Ibrahimu alikuwa na wake wawili. Uko karibu na hapo? Galatia 4 mstari wa 21 tuangalie ndugu za Waisraeli ni kina nani, na je Mungu anasemaje?
Inasema hivi katika Galatia 4 mstari wa 21, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajir. Maana Hajir ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Hapa tunaona, na ndio ningependa niweze kurudia tena katika Galatia 4:21.
Sema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Ndio
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
ndio ndio
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
ndio. Haya,
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajir. Maana Hajir ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
hebu tulia. Kwa hivyo tunaona hapa kuna maagano. Mungu anasema maagano mawili, anazungumzia kuhusu maagano mawili. Anasema maagano mawili. Anasema agano moja linatoka kwa mjakazi ambaye kwamba ni Hajar, ambaye Hajar alimzaa Ismail, na amefananishwa, yani amefananishwa, yani Arab, amefananishwa pale imetajwa jina Arabuni, na pale Arabuni ikatajwa jina nini? Ikatajwa Yerusalemu, yani kama wanaokabili Yerusalemu. Kwa hivyo kuna maagano mawili, two covenants. Na katika maagano haya kwanza kabisa umepata kwamba agano la kwanza ni kwamba Mungu aliahidi kutoa manabii katika nyumba ya Bani Israeli. Lakini baada ya Waisraeli kuwa na vipaji vigumu na kuwa na watu ambao kwamba hawakuweza kumsikia Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akageuza upande wa pili. Ndio kuna agano lingine ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, nalo agano lenyewe liko Arabuni, na Arabuni kwenyewe kumefananishwa na mlima Sinai, kumefananishwa na mlima Sinai pale Musa alipopata utume. Ndiposa pale katika Kumbukumbu la Taurati 18:18 Mungu anasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Na tukiwa leo tutaangalia katika manabii watatu waliokuja baada ya Musa, manabii wawili walikuja baada ya Musa. Kuna Nabii Isa alayhi salam au Yesu, na pia vile vile kuna Nabii Muhammad. Sasa nani mfano wa Musa? Mfano ni kitu ambacho kwamba kinafanana. Tunapata ya kwamba Yesu Nabii Isa alayhi salam ametoka duniani hali ya kuwa yeye hajaoa. Musa alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mtume Muhammad naye alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Ukiangalia huu ndio mfano ambao kwamba mfano wa kwanza.
Musa alikuwa ni mchungaji kondoo, alikuwa ni mchungaji wa nyama. Pia vile vile Nabii Muhammad alikuwa ni mchungaji wa nyama. Na pia vile vile utume alipata Nabii Isa Nabii Isa alipata utume alipozaliwa siku ya kwanza tu, mtoto mdogo anapata kufundisha maneno ya Mungu, alipata utume. Lakini cha ajabu ni kwamba Musa alipata utume akiwa na miaka 40. Mtume Muhammad naye pia vile vile akapata utume akiwa na miaka 40. Kwa hivyo tunapata hawa wanafanana. Hawa wanafanana. Musa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafanana. Na ndio unaona maandiko akasema, mimi naondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Sasa kusoma 33, nadhani ni 33 mstari wa kwanza kitabu cha Torati. Torati 33 mstari wa kwanza. 33 mstari wa kwanza. 33 na sekunde 20.
Na sekunde 20
Aha. 33 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akanena na Musa
nakwambia.
Kutoka nadhani Torati, nimesema Kutoka. Nadhani madakika zangu zimekwisha, lakini naongeza.
Naona kwa dakika kidogo yako imekwisha. Kwa hivyo inshallah upande wa pili atapatia muda ya kujielezea. Nadhani dakika 10 shapi imekwisha. Kwa hivyo sasa hivi tutamkaribisha mtumishi wetu ambao anaitwa Muturi. Muturi ndio atuelezee kwa hizo maandiko mbili tatu mwalimu ambao ametoa, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana, kitabu cha Galatia, kitabu cha Torati. Ametoa baadhi ya nakili na Biblia na kuonyesha kwamba Nabii Muhammad amekusudiwa katika aya hizo. Je, yeye yuko tayari kukubaliana na mafundisho kama haya ama labda pia yeye ana mawazo tofauti kinyume na mwalimu alivyoelezea? Kwa hivyo karibu Mwalimu Muturi, kwa dakika zako 10 tutakuhesabia kisha tutakuelezea.
Alright, asante sana rafiki yangu na ndugu brother Abubakar. Nashukuru sana kwa kujaribu kwako, lakini kwangu hapo umenoa na umefeli. Ili kuonyesha ya kwamba Muhammad hakuna mahali ametajwa katika Biblia, umetumia maandiko kadhaa, kitabu cha Yohana 1:19, ukasoma Mathayo 21:43, na pia ukazingatia masomo yako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18, na pia Wagalatia 4 mstari wa 21. Hayo yote umesoma, lakini kuna vitu kadhaa ambacho wewe umekosa kujua, na unafaa kujua kitu inaitwa context. Unafaa kuelewa ni nini haswa mwandishi alikuwa anazungumzia. Kitabu cha Yohana 1:19, hawa ni wale Mafarisayo ama wafuasi wa Wafarisayo walipoenda kwa Yohana Mbatizaji wakitaka kujua yeye ni nani, kwa sababu huyu ni mtu mwenye alikuwa anafanya injili yake kule jangwani. Na katika Uisraeli tunajua ya kwamba wao walikuwa wanatarajia Masihi ama mkombozi wao. Na katika Waisraeli yule Masihi walikuwa wanangojea wao, hawakuwa wanangojea Masihi kama mtu mwenye ako na uungu ndani yake. Walikuwa wanangojea kitu inaitwa Earthly King, mfalme wa duniani wenye atakuja kuwakomboa kutoka utumwa wa Warumi na Wagiriki na Wababiloni na watu wengine. Na ndio sababu walienda kwa Yohana kumuuliza wewe ni nani, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba Masihi atakuja, lakini huu Masihi walikuwa wanagojea awe ni mfalme wa kidunia mwenye atakuja kuwasaidia kuondoa Warumi miongoni mwao. Na ndiposa walikuwa wanamwambia, naye Yohana anamwambia mimi si yule na si Yesu Kristo. Juu Yohana kusema kweli yeye hakuwa Yesu Kristo, lakini tunajua ya kwamba Yohana yeye alikuja kutengeneza njia ya Masihi. Na hata kitabu cha Malakai, sijui kama ni 4 hivi, sikumbuki vizuri sana, kuna mahali mpaka Malakai anasema ya kwamba kutakuja mtu mwenye atakuja akutangaza jangwani, naye atakuja kutengeneza njia yake Masihi. Haya, kwa hivyo hiyo andiko la Yohana 1:19 halina uhusiano wowote na Mtume Muhammad, bali Yohana anaongea kuhusu yeye si Masia, lakini kuna Masihi, na yeye ni Yesu Kristo. Ndugu yangu amesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18. Huyu ni Musa anaongea na Waisraeli, na katika kuongea kwake, hii ni wakati wa mwisho ambapo Musa anajiandaa kupeana ushukani wa uongozi kwa kina Joshua ili naye aende na safari ya kuongoza wana wa Israeli. Na yule mtu anaongea kuhusu, haongei mtu kama Muhammad. Kwa sababu gani? Musa yeye alikuwa Mwisraeli, anaongea na Waisraeli, na katika ujumbe ama taarifa ya Uislamu ni kwamba Muhammad ni mzao wa katika familia ya nani? Ya Ishmaeli. Hakuna kama Ishmaeli ama kama Muhammad ametoka katika uzao wa Ishmael na Musa ametoka katika familia ama uzao wa Israeli. Kwa hivyo unaona ya kwamba hapo hakuna uhusiano kati ya Muhammad na Musa. Kwa sababu gani? Muhammad katika mafundisho ya Kiislamu ni kwamba yeye ametoka katika uzao wa Ishmaeli. Musa na Waisraeli wote kwa jumla wametoka katika uzao wa Israeli. Kwa hivyo utakuwa jambo la husuni sana kusema ya kwamba mimi kama Mkikuyu naweza tarajia kiongozi kutoka wa Ukisini na ili hali hatuna ukoo na wao. Ushaona? Ama mimi kama Mkikuyu natarajia mtu mzao mwingine katika familia ya Usomali na ili hali hatuna uhusiano hata umoja. Ushaona? Kwa hivyo Musa kama alikuwa anaongea mtume, anaongea mtume mwenye atatoka katika uzao na familia ya Israeli. Haya, kama Muislamu leo ataniambia ya kwamba Muhammad ni mzao wa Israeli, nitaamini ya kwamba yeye ametoka katika, Musa alikuwa anaongea kuhusu Muhammad. Lakini kama Muhammad yeye si familia na uzao wa Israeli, hiyo andiko halina nafasi katika kusema ya kwamba Musa alikuwa anatabiri kukuja kwa Muhammad. Na ili tudhibitishe hayo maneno, tutasoma kitabu cha Luka 24 tujue kama Musa na manabii wote wamekuwa wakitabiri kuhusu Muhammad ama ni mtu mwingine. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 24 hadi 27. Nitasoma Biblia ya Kiingereza. Kwa polepole nitasema hivi. Then some of our companions went to the tomb and found it just as the women had said, but they did not see Jesus. He said to them, "How foolish are you and how slow to believe all that the prophets have spoken." Huyu ni Yesu Kristo anaongea na wale watu wenye walikuwa wameenda kuangalia kaburi kama Yesu amefufuka, na anaambia ya kwamba kwani wao ni wapumbavu kiasi anje, hawawezi kufahamu yale yote yaliyoongewa na mitume. Haya, 26 nasema hivi, did not the Messiah have to suffer these things and then enter his glory? Yesu anaambia ya kwamba je, si Mesiha si lazima angepitia hayo majaribu yote ili utukufu wake uonekane? Then 27 nasema hivi, and beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Yesu anasema ya kwamba wale watu walipoenda pale kaburini kuangalia ama kutazama kufufuka kwa Yesu Kristo, Yesu anawaambia ya kwamba kuanzia Musa na manabii wote, Yesu akaelezea yaliyo yote yalitabiriwa kuhusu yeye mwenyewe. Ushaona? Kwa hivyo kama Musa aliongea, Yesu anasema ya kwamba kwambia Musa, Musa aliongea kuhusu nani? Muislamu anasema ya kwamba Musa aliongea kuhusu Muhammad, na Yesu anasema ya kwamba kuanzia Musa na manabii wote waliokuja katika mji ama katika ile miji ya Israeli, mji wa Israeli, wote waliniongea kuhusu mimi. Okay? Haya, twende 44. Hiyo tu Luka 24:44. Tena akasema hivi, he said to them, this is what I told you while I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me in the law of Moses, the prophets and the Psalms. Msasikia? Kwa hivyo Yesu bado anasema hivi, ati hii yote lazima ingetumika, iliyo yote, si moja yapo, yaliyo yote yaliyoandikwa Katika kitabu cha sheria cha Musa, manabii na Zaburi. Alright? Kwa hivyo hapa tunafaa tuelewane hivi, kama Musa alikuwa anaongea kuhusu Muhammad, then Yesu anaongea uongo. Kwa sababu anasema ya kwamba yaliyo yote yaandikwa lazima ingetimia, yaliyo yote yaandikwa kuhusu mimi, kuanzia Musa, kitabu cha sheria cha Musa, manabii na Zaburi. Kwa hivyo hapo tuna majibu mawili. Luka 24, 24 mpaka 27 yasema ya kwamba yaliyo yote yaandikwa kuanzia Musa, manabii imeongewa kuhusu mimi. Huyo ni Yesu anaongea. Luka 24, 20 44 anasema ya kwamba yote lazima itimike. Kwa hivyo kama Musa alisema ya kwamba kutakuja nabii kama yeye, that means Yesu Kristo amekuja kutimiza hayo yote ya Musa. Juu kama si hivyo, then Waislamu wanasema ya kwamba wao wanaamini Yesu kama miongoni mwa manabii wao. Kama Yesu hakuongea ukweli, that hapa tuko na nabii mwenye anaongea uongo. Juu anasema ya kwamba Musa aliongea kuhusu mimi, haongei kuhusu Muhammad. Hasemi Musa aliandika kuhusu Muhammad, Elijah hakuhubiri kuhusu Muhammad, Zakaria hakuhubiri kuhusu Muhammad, Josiah ama manabii wote katika Israeli hakuna hata mmoja, mpaka Zaburi yote iliandikwa ili yote itimike kuhusu unabii wake Yesu Kristo. Now, kwa hivyo sisi kama Wakristo tunajua ya kwamba hakuna mahali kitabu cha Biblia ambapo Muhammad ametabiriwa. Na ili tuone onyo Paulo alipeana kitabu cha Wagalatia 1:11, kuna onyo Paulo alipeana akasema hivi, kitabu cha Wagalatia 1:6 nasema hivi, I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you to live in the grace of Christ and are turning a different gospel, which is really no gospel at all. Evidently, some people are throwing you into confusion and are trying to pervert the gospel of Christ. But even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preach to you, let him be under God curse. Paulo anasema ya kwamba walio wote wanahubiri injili ambayo Yesu mwenyewe hajahubiri. Juu Paulo anasema ya kwamba wote wameacha injili ambayo Yesu alihubiri, wameweza kuhubiri injili nyingine ambayo haiko katika mafundisho ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba watu kama hao wote wamelaaniwa. Na injili kama gani? Ni injili ya kusema ya kwamba Muhammad ametabiriwa na katika Biblia, ili hali anasema ya kwamba kuambia kitabu cha Musa na manabii wote na Zaburi yote imeongea kunihusu mimi na imetimika. Kwa hivyo hakuna mahali Muhammad hapo anakujia katika Biblia. Yote imetimika kukuja kwa Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndiye nabii mkubwa katika Ukristo ambao alikuwa anatarajiwa katika Uisraeli na alikuja kutimiza. Asanteni sana.
Bana, tunashukuru mwalimu Muturi au mtumishi Muturi alivyoelezea, na vile vile pia akielezea maandiko yote ambayo mwalimu ametoa, hasa kitabu cha Yohana ameelezea ya kwamba si Muhammad ameelezewa, ama pia katika Torati. Na katika Torati mwalimu aliotoa kwa 18 verse 18, nadhani mwalimu Muturi ametoa kitabu cha Luka ya kuelezea kitabu cha Luka 24 kwamba Yesu ndiye alikuwa anaelezea kwamba habari yake ilipata kuandikwa na Musa. Kwa hivyo mwalimu, upande wa pili, dakika yako tena 10. Je, utakubaliana na fikra ya mwalimu wa namna gani? Karibu Ustadh Abubakar.
Basi alhamdulillah, kwanza kabisa natumai ni mjadala wa kielimu. Napozungumza mjadala wa kielimu, nimemsubiri mchungaji Muturi au PASTOR Muturi aweze kukanusha aya ambazo kwamba nimeweza kuzitoa, japo ni aya chache, lakini nimetoa main point ambazo kwamba hata Mkristo aina gani hawezi kuzivunja. Kwa maana jambo la kwanza tumeona ama tumeshuhudia kwamba Muturi alianza na aya yangu katika Yohana 1:19. Sijui msomaji kuna wewe ama acha niendelee. Yohana 1:19 ambapo kwamba Muturi amejaribu kuivunja aya, amejaribu kuvunja aya hiyo, lakini aya ikashindikana. Kwa maana 1:19 inasema hivi: na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Yeye akakiri wala hakukana, akakiri kwamba mimi siye Kristo. Kwa hivyo jambo la kwanza hapa kuna wa kwanza nabii ambaye kwamba walikuwa wakifikiria pengine Yohana ndio Kristo na Kristo ndio Yesu, lakini akasema mimi siye Kwa hivyo hapo Yesu tunamweka kando katika huu utabiri, Yesu tunamweka kando kwa maana hapa tayari ashatajwa Yesu, mimi siye. Kwa hivyo tunaona kwamba nani basi Elia wewe. Akasema jamani, wewe Elia, Eliasa, wewe ndio Eliasa, sio katika Uislamu, sio wewe u Elia. Akasema mimi siye, wewe u nabii yule. Sasa Muturi hakutueleza nabii yule nani, anataka kusema nabii yule ni Yesu. Lakini jambo la kwanza, Yesu ametengwa, amewekwa kando pale, kwa maana ameulizwa kama ni Kristo, akasema mimi si Kristo. Kwa hivyo kuna nabii ambaye kwamba alikuwa akisubiriwa baada ya Yohana na Wayahudi ambaye kwamba ni Yesu Kristo au Nabii Isa alayhi salam, na pia vile vile baada ya Isa kuna nabii yule ambaye kwamba nabii yule ataweza kufanya nini? Ataweza kuja. Na tukazungumzia hapa, Muturi hakugusia nabii yule, huyu nabii yule ni nani? Kwa maana Kristo tayari hapa anasema nabii yule ni Kristo ama ni Yesu, alitabiriwa pale, lakini sio Yesu, kwa maana Yesu tayari amesema mimi si Kristo. Main point. Kwa hivyo jambo la kwanza Pastor Muturi hapa kutufundisha ni nani. Kwa hivyo katika andiko lingine ambalo kwamba alitoa Yesu ni katika 1:43 kama sijakosea, 2:43, ilikuwa ni Mathayo ama Yohana. Mimi ndio ndokesha ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Mathayo 21:43 kama sijakosea, narudia aya hii Mathayo 21:43 inasema hivi. 21:43 kitabu cha Yohana Mathayo inasema, Yohana 21:43 inasema, nasoma kwa wale wenye kutaka kunukuu na haya maandiko na kufuatilia. Inasema hivi 43 kwa haraka haraka: kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hiyo tunaona kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwa Israeli, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hivyo taifa hili litakuwa tofauti na Israeli, taifa hili halitakuwa ni Israeli, kwa maana tayari hapa ufalme wa Mungu unaondolewa kwa Israeli. Unapewa kina nani taifa hili? Tunakimbia moja kwa moja katika matabiri, katika Isaya 21:13 nasema, ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara wa Dedani. Waleteni wenye kiu maji, wanaokimbia bila upanga. Acha niweze kuisoma aya hii kabisa, kwa maana aya hii ndio inazidi kutilia tashdid mada ya siku ya leo, na bado tunaendelea. Kwa hivyo kwanza kabisa 21 mstari wa 13 kitabu cha Nabii Isaya, kwa wale wanaosoma haya maandiko, 21 mstari wake na 13. 21, natumai maswali yatakuja baadaye, hasa muda maswali, lakini nasema ufunuo juu ya Arabuni. Ufunuo kawaida, revelation huwa ama ufunuo huo unapewa nabii. Ufunuo haupewi mtu wa kawaida tu. Leo watu wanaamka wanajiotea, mtu anasema mimi nimeota sijui kama kuna juzi nabii alipita hapa na gari akitangaza hapa Nakuru ya kwamba Ijumaa itakapokuja mvua itanyesha, itasomba kila kitu town, itasomba kila watu. Kwa hivyo unapata nabii kama huyo ni nabii kwanza wa uongo, kwa maana 21:13 tunasema ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani. Na tunaona ya kwamba Mtume pia vile vile alikuwa ni mwanabiashara na alikuwa akisafiri hata kabla ya utume wake kupata, aliweza kusafiri katika nchi zingine ambazo kwamba kusafirisha mali ambayo kwamba alikuwa akifanya biashara. Waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya panga. Hapa tunaona kwamba hawa watu wanakimbia mbele ya panga. Wapi wafuasi Mtume Muhammad walikimbia mbele ya panga? Ni pale dhiki ilipozidi katika mji wa Makkah al-Mukarram, basi wakakimbia katika mji wa Medina, na walikuwa wanakimbia mbele ya panga. Kwa hiyo tunapata kuona hapa ufunuo juu ya Arabuni. Na utaona atakapokuja Pastor Muturi pengine atasema soma ya Kiingereza, lakini Biblia imeeleza kwamba kumbe kuna ufunuo utakaopeanwa Arabuni. Kwa hivyo tukiangalia utabiri wa Yesu, kwa mfano ndugu yetu akizungumzia Yesu ametoa 24:24 utabiri wa Yesu. Twende direct katika utabiri wa Yesu katika Mika 5:2 inasema, nawe Bethlehemu Efrata, nawe Bethlehemu Efrata, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, nawe Bethlehemu Efrata uliyekuwa mdogo miongoni mwa elfu za Yuda. Unaona, ama Bethlehemu uliyekuwa mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala, ama kutatokea mmoja atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo kama ni utabiri wa Yesu, ulimtabiri Kuja kwake hakutabiri kwa jina, lakini tabiri Bethlehemu, mji ambao kwamba atazaliwa, na pia vile vile Muhammad akatabiriwa katika mji ambao kwamba atatoka, ufunuo juu ya Arabuni. Ndiposa kitabu cha Efeso 1, naomba nifungulie moja kwa moja hapa Efeso 1:13. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba kwanza kabisa utabiri wa Mtume Muhammad katika Biblia iko wazi na si jambo la kupinga, kwa maana kwanza kabisa yeye Mtume Muhammad kazaliwa katika bara Arabu. Efeso 1:13.
Efeso 1 mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
Unaona? Nanyi mmekwisha kumwamini yeye aliye mtakatifu ndiye aliye Arabuni. Kumbe huyu aliye mtakatifu anatoka Arabuni. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, Qur'ani inaelezeaje kuhusu swala la Arabuni kama vile Biblia ilivyoelezea 42:7 Al-Karim, 42:7 Qur'ani kwa wale wanaosoma haya maandiko. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu alitukuka, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. 42 mstari wa 13 inasema hivi, 42:13, 42:7 uzee nao inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima. Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu. Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba Mtume Muhammad kafunuliwa Qur'ani katika lugha fasaha, lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba Biblia imeelezea kwa ufasaha ya kwamba kuna nabii atakayekuja na nabii huyu atatoka Arabuni. Ndio nikirudi pale katika Galatia, Wagalatia 4:21, Wagalatia kwa haraka haraka tu, naona dakika zingekuwa kama 15 15, lakini acha tuende hivyo tulikuwa tunakwenda, kwa maana bado kuna muda maswali. 4:21 Na hapa namuomba pia Muturi aweze kuvunja hoja hizi. 4:21 kitabu cha Galatia nasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili. Hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambao ni Hajir, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hivyo umefananishwa Mount Sinai ambapo kwamba Musa alipata sheria pale, na ukafananishwa na Arabuni, yani Hajir au mwana wa Hajiri ambaye kama ni Ismaili, ambaye Ismaili, kutokana na Ismaili kumetoka masaidi 12. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, Umelingana na Yerusalemu wa sasa, na inasema kuwa anatumika pamoja na watoto, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu na mama yetu sisi, kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa. Unaona, usikwende kule. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba hapa kuna mafunzo kwa watu wenye kutaka kuamini. Kwa maana kwanza kabisa tumepata kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyetumwa katika karne ambayo kwamba kulikuwa hakuna mtume katikati yake. Imepita muda mrefu baada ya Yesu kuondoka. Ndipo sasa Yesu anasema katika 16 Yohana 7, kweli mimi nawaambia iliyo kweli, afa mimi niondoke, kwa mama nisipoondoka msaidizi huyo hatakuja kwenu. Unaona? Na Yesu katika mpaka 12 anasema ningali na mengi ya kueleza, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, si Roho Mtakatifu, atakapokuja huyo Roho wa kweli. Ndiposa Mtume Muhammad alipokuja aliitwa Swadikul Amin, mkweli na mwaminifu. Bado dakika ngapi Sheikh? Sekunde. Kwa hivyo nina mengi ya kuelezea kwa dakika hizo zitakazobakia, lakini utabiri kwa uchache kama tulivyoelezea ni kwamba Mtume Muhammad alitabiriwa katika vitabu na Qur'ani ilielezea, aliyesoma Injili iliyo sahihi, na natumai hata Pastor Muturi atakubali ya kwamba hii kitabu ama Biblia hii sio sahihi, kwa maana yote aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad. Hapa tunajaribu kupekua yale yaliyobakia tu kutokana na yale walioondoa ama yaliyotolewa katika vitabu vile ambavyo kwamba Mungu aliviteremsha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo nadhani mwalimu ameelezea, bila kupoteza muda tampa mwalimu Muturi pia tupate mawili matatu kutoka kwake. Karibu.
Okay, asante sana. Rafiki yangu amenishutumu ya kwamba sijaweza kujibu hoja zake, na ni kupitia kitabu cha Yohana 1:19 na pia Mathayo 21:43 na pia Kumbukumbu la Torati 18:18 na pia Wagalatia 4:21 na pia Waefeso 1:13. Na kimsingi nikamsomea andiko la Luka 24:24 hadi 27 na pia mstari wake wa 44. Na hayo maandiko yote yamepinga madai yote ambayo rafiki yangu amejenga hoja zake. That is John 1:19, Matthew 21:43 and Deuteronomy 18:18. Kwa sababu gani? John 1:19 anasema Yohana alikana yeye si Kristo na yeye si nabii, lakini anajenga hoja ya kusema ya kwamba kuna nabii yule alikuwa anatabiriwa. Pia Mathayo 21:43 pia inaashiria kwamba Waisraeli watapokonywa ufalme upewe taifa lingine, na kwa mujibu wake anasema ya kwamba hiyo inaashiria ufalme ama uongozi wake ama unabii wake Mtume Muhammad. Na hayo yote yanaashiria kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18 ambapo Musa anaahidi kukuja kwa mtume kama yeye atakayewaongoza kwa kweli. Haya, kupitia kusoma kitabu cha Luka 24:24 hadi 27 na pia mstari wake wa 44, hiyo yote imepinga hayo madai yote. Kwa sababu gani? Yesu anasema hivi ya kwamba kuanzia, na sijui ni kwa nini unasema ya kwamba sikujibu jibu lako. Na Yesu anasema ya kwamba Luka 24 mstari wa 20 mpaka 27 na mstari wake wa 44 anasema ya kwamba kuanzia Musa, utusomea kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 18:18 ya kwamba Musa anasema ya kwamba kutakuja na nabii mwingine kama yeye yenye ataongoza watu kwa kweli na kwa haki. Na Yesu anasema ya kwamba kuanzia Musa na manabii wote na pia Zaburi wote wameongea kuhusu mimi. Ni vipi sikujibu swali lako? Ni vipi sikujibu? Kama Yesu anasema ya kwamba kuanzia Musa, okay, ni vipi sikujibu jibu la rafiki yangu, ili hali Yesu anasema ya kwamba kuanzia Musa na manabii wote walioko katika mji wa Israeli na katika Zaburi wote wameongea kuhusu nini? Na Yesu anasema ya kwamba lazima hayo yote wangesema yatimirike. Yesu anasema ya kwamba kukuja kwake ni kama utimilifu ya yale yote unabii uliotolewa na watu. Kwa hivyo hiyo ni kwamba ya kwamba hii hoja zote ametumia kitabu cha Yohana 1:19, Mathayo 21:43, Kumbukumbu la Torati 18:18 na Wagalatia 4:21. Hiyo si ya kweli kwa sababu Yesu amepinga. Na nikasema ya kwamba kama ni ya kweli, yes, Yesu katika ama kama mojawapo wa manabii katika Uislamu ni kama ya kwamba anaongea uongo, kwa sababu nasema ya kwamba si Muhammad, si mtu mwingine, ni mimi mwenyewe. Haya, jambo lingine rafiki yangu hapa ametaja ni Waefeso 1:13 na Wagalatia 4:21. Kimsingi, na ninafahamu ya kwamba Uislamu kote duniani hautabui vitabu vyote vimeandikwa na Paul. Kwa sababu gani? Paul ama Paulo si mtume wa Mungu. Hakuna mtu alimtuma kulingana na mafundisho yenu. Kwa hivyo unapotumia kitabu cha Paul cha Waefeso na Wagalatia ambacho ni maandishi yake Paul, yeye mwenyewe unajikanganya. Waislamu hawaamini ya kwamba Paul alitumwa na Mungu. Kwa sababu gani? Paul hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Ni nani alimtuma? Ni nani alimuita? Kwa hivyo unapotumia maandishi yake, sasa nataka kujua kama ni lini mliweza kuamini ya kwamba Paul ni mtume wa Mungu. Ushaona? Kwa hivyo ukitumia hiyo maandishi ya Paul kusupport ya kwamba ama kupiga jeki hoja zako ya kwamba wao wanaongea kuhusu kukuja kwa Mtume Muhammad, hapo unajikanganya kwa sababu nyinyi kwa nyinyi mnaamini ya kwamba Paul Hana mamlaka kibibilia ama katika kiungu kuongea mambo ya Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe hakuna Mungu alimuita. Kwa hivyo usitumie vitabu vya Wagalatia, hiyo haina hoja kwa sababu nyinyi mwenyewe hamuamini hivyo, na kama mnaamini labda mnaweza kuwa mmekubali Paulo kama nabii ama mtume wa Yesu Kristo, pia hiyo ni kitu kingine. Jambo la mwisho amesema ya kwamba yeye hawezi tilia maanani Luka 21:21 hadi 27 na mlango wake wa 10 na 44 kwa sababu Biblia si sahihi. Amesema Biblia si sahihi, na kama si sahihi kuna haja gani ya kutumia kitabu ambacho si sahihi? We mwenyewe bado unajikanganya. Unatumia Biblia yenye sahihi kusupport Uislamu katika Biblia. Ushaona? Kwa hivyo hiyo bado inakusika mwenyewe, inakuhukumu wewe mwenyewe. Kwa mfano, siwezi sema hii hoteli si mzuri ili hali kila siku naenda kukula huko. Kimsingi nafaa kuwa natafuta hoteli yenye mimi itatoshelesha mahitaji yangu. Kwa hivyo kama utajenga hoja kupitia vitabu vya Ukristo, lazima uamini ya kwamba kitabu ni sahihi, na kama si sahihi, kwa hivyo hata ujumbe wa Muhammad bado si sahihi. Kwa sababu kama kitabu si sahihi, hata kila kitu katika kitabu yote si sahihi. Kwa hivyo ndugu yangu, I think nimekujibu.
Bado muda wako nadhani uko dakika 6.
Dakika 6. Okay. All right. Okay. Kuna maandiko hapa Paul anasema, kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Paul alikuwa mtume wa Yesu Kristo na aliongea maneno hapa. Soma kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mstari wake wa mlango wa 11 aya yake ya 4. Paul anasema hivi: For if someone comes to you and preaches a Jesus other than the Jesus we preached, or if you receive a different spirit from the spirit you received, or a different gospel from the one you accepted, you put up with it easily enough. Kwa hivyo Paul anatuonya kama sisi wa Kristo, kwa sababu mahubiri kama haya ya kusema ya kwamba Muhammad ametabiriwa katika Biblia, hiyo si kitu ngeni, kwa sababu hata enzi za kina Paul mahubiri kama hayo tu ilikuwa, although haikuwa inahusu Muhammad, lakini kulikuwa na mahubiri tu ya kupotosha tu. Lakini Paul anaambia Wakristo wa ile enzi ya kwamba, sorry?
Which book?
2 Corinthians 11:4. Alikuwa anawaonya kupitia hayo mahubiri ambayo yanapotosha. Kama Yesu mwenyewe anasema ya kwamba yeye mwenyewe amekuja kutimiza yale yote yaliyonenwa na kutoka kuanzia Musa hadi manabii wa mwisho katika Israeli, na Yesu mwenyewe amekuja kutimiza hayo yote. Kwa hivyo mtu mwingine anayekuja kusema ya kwamba hayo yalikuwa kuhusu Muhammad, kwa hivyo huyo mtu amekengeuka na ametoka katika injili iliyo ya kweli. Okay? Na pia nikasoma katika Wagalatia moja, nikasoma Wagalatia moja mstari wake wa 6. Pia Paulo alikanya Wakristo kukubali injili kama hii ambayo ni ya kupotosha, kwa sababu hakuna mahali Yesu Kristo ama mtume hata mmoja aliongea kuhusu kukuja kwa Muhammad. In fact Muhammad hakuwa anajulikana mahali na hakuna mahali alikuwa anatarajiwa na Wakristo ama Waisraeli. Wao walikuwa wanangojea watu wa uzao wao. Tumeona ya kwamba Muhammad ni mzao wa Ishmaeli kulingana na mafundisho ya Uislamu, na maandishi yote katika Taurati yote inaashiria manabii ambao ni wa uzao wa Israeli. Kwa hivyo katiba Wagalatia 1:6 Paulo anasema ya kwamba yeye ameshangaa sana. Hebu nisome kwa Kiswahili ili at least ieleweke vizuri. Wagalatia 1:6. Paulo anasema ya kwamba nastaajabu kwa kuwa mnaacha upesi hivi yenye aliyemuita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo hiyo iliyohubiriwa, na alaaniwe. Wasikia? Kwa hivyo yeyote atakaye uhubiri injili kinyume na ile injili Yesu Kristo mwenyewe alihubiri. Na ni gani? Anasema ya kwamba kuanzia kitabu cha Musa na manabii wote na pia Zaburi wote waliandika kunihusu mimi. Hiyo ndio injili Paulo anasema ya kwamba Atakaye kuja kuhubiri injili kinyume na hiyo, aseme Muhammad alitabiriwa, Muhammad alijua kuhusu yeye, huyo mtu amelaaniwa. Kwa hivyo sisi tuko imani ya kwamba Biblia imetupea onyo na ilikuwa inatahadharisha mafundisho kama hayo itakuja. Na sisi hatuamini hivyo, tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye alikuja kutimiza manabii yote ama manabii wote walioandika na mambo yao yaliyoandika kuhusu yeye katika kitabu cha Luka 24:24 hadi 44. Sijui kama muda wako bado umebaki.
Muda umebakia dakika 2 tu.
Okay, I think juu saizi nimeshamaliza hoja zangu. So yeah.
Comfortable. Basi haina shida. I think hata dakika moja ubakia ina shida umeitoa. Kwa hivyo nadhani ya pande zote mbili tumesikia, na kwa watazama wenyewe ni watuone upande gani kidogo hoja aliotoa mwalimu na mambo aliyojibu na pia mwalimu aliyojibu. Kwa hivyo mimi naomba kidogo tu, pia muda wetu unakimbia sana, tuje upande wa kipindi cha majibu na maswali. Sasa sijui.